Mdogo wangu Kitego, mpaka sasa nashindwa kuelewa na sijui hatima maisha yangu mwisho wake sijui utakuwaje. Kwani kule kazini nilipokuwa nafanya kazi wamenistopisha kazi, na sijui sababu ni ipi mpaka yosababisha wanisimamishe. Na hivi ninavyoongea na wewe, sina maelewano mazuri na shemeji yako, tumegombana yote sababu sina kazi. Sasa nashindwa kuelewa sijui nitaishi vipi maisha haya bila kazi.
Du, kisha kwa tatizo hilo. Pole sana kaka, maana unaopitia kwa wakati huu ni magumu sana, lakini usijali, mimi nipo pamoja na wewe, siwezi kukuacha, kwani wewe ndo kakaangu wa pekee na tumezaliwa tukiwa wawili tu. Kwa hiyo usijali kuhusu jambo hilo, na ikiwezekana unaweza ukaja pale kazini kwangu na ukafanya kazi ambayo nafanya mimi ili iweze kuendesha maisha yako kwa sasa, maana kipindi hichi hadi nakuonea huruma.
Asante sana Kitego, ila acha kwa sasa niende kwa Konde, maana alinipigia simu muda mrefu tu na sijui ananiitia nini. Inawezekana kabla ananiitia masuala mchongo wa kazi. Kuacha kwa niende nikamsikilize, baada ya hapo tutawasiliana.
Basi sawa kaka, ila chochote kitakachotokea cha tofauti naomba unijulishe kwa kunipigia simu ili tujue tunafanyaje.
Sawa.
Du! Yaani ndugu yangu, kila siku matatizo, kila siku majanga, kama karogwa. Hapa inabudi kutafuta mchawi nani, maana sio kwa alivyokonda vile. Muone kakonda, afya hana. Inasikitisha kiukweli.
Maisha yangu ni magumu na mingi napitia mitihani, na kule kazini nimeshafukuzwa kazi.
Vipi dada? Na mbona umejilaza mahali hapa? Una tatizo gani? Alafu mbona unalia? Umepatwa na nini? Kulia sio suluhisho. Hem, naomba uniambie ni kitu gani kilichokukuta? Au umepatwa na msiba?
Hapana kakaangu, mimi nina matatizo tu.
Ni matatizo gani hayo uliyopata?
Mimi nilikuwa na mwanaume wangu, lakini amenitelekeza na amenifukuza nyumbani kwake.
Na kwa nini alikutelekeza na kukufukuza? Kwa sababu ipi?
Ni story ndefu sana kakaangu, ila nilikuwa naomba unipeleke nyumbani, maana sijisikii vizuri kabisa.
Pole sana. Na nyumbani ni wapi?
Twende tu, nitakuelekeza.
Hata nilivyokuona. Maana huyu ndugu yako simuelewi kabisa. Sijui hata amepatwa na nini. Simuelewi hata kidogo.
Yaani shemeji, unaponekela mimi hapo tu. Tukikutana tu wewe milawama, milawama na wewe. Unasahau hata kusalimia. Kweli shemeji?
Nisamehe shemeji yangu, nimepitiwa. Si unajua ndugu yako ananichanganya. Sasa hivi simuelewi hata kidogo. Yaani simu zangu hapokei, nyumbani akanyagi, sijui hata ana shida gani, sijui shemeji. Nisamehe tu, nimepitiwa mwenzio.
Kweli nimeamini ile misemo ya wahenga kwamba jambo usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Shemeji, kakaangu kwa sasa anapitia wakati mgumu sana. Kwa maana kule ambako alipokuwa anafanyia kazi hapo mwanzo, kwa sasa amefukuzwa. Yaani hayupo tena kwenye kazi. Ndio maana namuona haeleweki eleweki. Ila ninachokuomba, mtafute, jaribu hata kumpigia mara kwa mara. One day tu atapokea simu yako. Na lengo la kufanya hivyo ni kukaa naye chini na kuzungumza zaidi ili mjue mnatatuaje hili tatizo.
Da, shemeji yangu, mimi nilikuwa sijui hayo yote, sijui hata. Kumbe nilikuwa nampa lawama za bure. Mimi nilikuwa sijui shemeji, hakuna wa kuniambia, yaani sijaambiwa na mtu yoyote, ndio kwanza ananiambia wewe.
Kama hukuwahi kuambiwa, basi hapo ndo nimekwambia. Kwa hiyo jiongeze hapo chap chap. Fanya kama nilivyokuambia.
Basi sawa shemeji, nitamtafuta. Mimi naenda hivi.
Kakaangu, mimi nimeshafika karibu na nyumbani. Hivyo niliomba uishie hapa. Pia nashukuru sana kwa msaada wako.
Usijali dadangu, kwani sisi sote ni binadamu na kusaidiana ni wajibu wetu. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Basi sawa, tutaonana kwa wakati mwingine. Acha mimi nirudi nyumbani.
Okay. Kama mpaka hapa nilipokufikisha kunatosha, basi na mimi acha nirudi nikaendelee majukumu yangu mengine.
Sawa. Nisikilize wewe. Ulichokiona pale kibaki kuwa siri yako. Na endapo nikija kujua umemwambia mtu yoyote, ama zako ama zangu. Alafu uache kuingilia kazi za watu. Na chunga usije kuingia katika anga zangu. Hii ni lazima na sio ombi. Malkia wangu, nimeshafanikiwa kukutana na kijana mmoja hapo, na anaonekana anatufaa sana kwenye kazi yetu ili kutimiza kafara ya saba.
Umehakikisha ni kweli damu yake ndiyo sahihi na tunayohitaji ili sisi tuweze kutimiza lengo letu? Ndiyo malkia wangu, na uhakika. Pia na vigezo vyote tunavyovihitaji. Basi unatakiwa kurudi na umfuatilie na uhakikishe unaipata damu yake na uniletee, na haihitaji kuipima. Sawa malkia wangu.
Ndugu yangu, ulinipigia simu kwamba nije hapa, lakini ninachoshangaa tangu nije hapa masaa tu yanakatika, muda tu unazidi kwenda, huongei chochote kile na unaonekana hauko sawa kabisa. Hivi unapitia wakati gani kwa sasa? Unapitia majanga gani ambayo yanakufanya una data?
Kitego, unajua mpaka sasa nashindwa kuelewa hatima maisha yangu. Naona katika maisha yangu kuna miujiza miujiza ambayo inanitokea na hata sielewi huu si ndio mwisho wangu.
Una maana gani kusema neno hilo?
Unajua kuna wakati nilikuwa nimerudi nyumbani ili mradi nikapumzike, lakini nashangaa nilipoingia ndani na kumkuta nyoka akiwa amekaa kitandani, na yule nyoka alikuwa ananiangalia sana. Sasa najiuliza, yule nyoka amewezaje kuingia mwe ndani na ametoka wapi? Kuna kinanichanganya sana, yani kinanivuruga kichwa changu.
Ndugu yangu, au yashakuwa matatizo sasa, au yashakuwa majanga. Nyoka haina budi kutafuta mganga. Niliwaza swala la kwenda kwa Mwamposa ili tukapate tiba, yani tukapate mafuta yake, lakini ninachofikiria hatuna hata hela ya kula. Je, hiyo hela ya nauli ya kusafiri kwenda kwa Mwamposa tunaipata wapi? Pia nina wazo, si unajua tena mimi siishi mawazo mdogo wako. Nina wazo kwamba kuna mganga mimi ninaye. Huyo mganga anaitwa mganga Ndombolo au mganga Chaukalange. Kwa hiyo nakuomba twende kwa huyo mganga, na imani matatizo yote yako yataisha na hakuna tatizo lolote litakalokusumbua kuanzia muda huo.
Kitego, nadhani unanielewa. Mimi na waganga tofauti. Yaani katika maisha yangu nishaekaga kabisa, huwa siamini waganga, kwa sababu mganga unamjua wewe yuko pale kwa ajili ya pesa tu, na yuko pale kwa ajili apate pesa. Unafikiri atakwambia ukweli au anaweza kukusaidia? Wewe mwana mganga gani ambaye tajiri? Sitakuwa tu nakwenda kuongeza matatizo yangu tu.
Waganga wengi wanataka pesa, lakini huyo mganga wangu hana pesa, kwani ana sharti lake moja tu, kwamba mpaka tatizo lako likiisha ndipo utakapompa chake. Yaani hapendi hela, anapenda wewe upone. Kwa hiyo nakuahidi ndugu yangu, tukienda kwa huyo mganga lazima upone.
Sawa, ila nakwenda kwa mganga kwa ajili ya kuamini wewe tu, na sihitaji uniangushe kwenye hili. Na lini tunakwenda?
Mimi ninavyoona twende kesho jioni, kwa sababu asubuhi anaendaka kutafuta dawa zake, maanake hatutamkuta. Twende jioni na kila kitu kitakuwa sawa.
Shu, umefuata nini hapa? Na kama ndio umejia lawama zako, mimi naomba uondoke tu. Maana kwa sasa kichwa changu hakiko sawa kabisa. Pia na mambo mengi ambayo yananikabili.
Hapana Zizo, mimi sijajia hayo kabisa. Pia naomba unisamehe kwa sababu nilikuwa sijui yanakusibu. Kumbe na matatizo makubwa hivyo. Nilikutana na Kitego akaniambia kila kitu kuhusu wewe. Lakini mimi nilikuwa sijui, naomba tu nisamehe.
Aliyokuambia Kitego yote ni ukweli mtupu ambao unanizonga katika maisha yangu. Na hapa unaponiona namsubiria yeye Kitego. Tuna safari ambayo kuna sehemu tunaelekea.
Basi sawa, hamna shida, mimi naenda.
Zizo. Kaka Zizo. Ha! Yaani mwanangu hapo unajiona Ronaldo sio Ronaldo, Messi sio Messi. Unajiona kama upo Marekani vile. Mawazo yao vipi mwenzetu? Au ndio ushaanza kudata tayari kutokana na matatizo yako?
Hamna Kitego. Kichwa changu hakiko sawa. Na haya maisha ninayopitia kwa sasa, yaani hata sielewi yani. Si nitakomboka vipi? Na hata Shu alipita hapa muda si mrefu. Na pia niambia kwa alikutana na wewe. Na alikuelezea yote matatizo yangu yalionisibu. Hivi ni kweli ulimwambia ambao yanonisibu katika maisha yangu?
Unajua kaka Zizo, mimi sikuwa na budi kumwambia yote anayokukuta wewe. Kwa maana yule ni mke wako na upande wako wa pili, maana yake ni ubavu wako wa kushoto. Kwa hiyo kila tatizo ambalo litakalokukuta wewe, yeye lazima alifahamu. Kwa hiyo mimi sikuwa na budi kumwambia, nilimwambia kweli.
Basi sawa Kitego. Mimi naona haina haja ya kupoteza muda tena. Naomba tuelekee tu hiyo safari kwa mganga tuwahi mapema.
Maisha yangu ni magumu na mingi napitia mitihani, na kule kazini nimeshafukuzwa kazi.
Hicho ndo kitu kilichobaki. Tuondoke.
Hatia yangu ni nini? Msaada wangu ni nani? Huruma yangu imenipea mtihani.
Nunu. Ina maana na Malkia amekuja duniani kuja kuwatesa wanadamu na kuwazuru. Na kwa nini mnataka kumtoa kafara kijana wa watu? Amekosea nini? Na maana mjui majukumu yenu kuja kuwalinda wanadamu. Na ile mnalofanya mtalijutia.
Nisikilize wewe. Mambo yangu na Malkia hata ya kuhusu. Unapoteza muda wako sana kutufuatilia. Alafu unakumbuka nilishai kukwambia kuwa usifuatilie kazi zangu. Naona uelewi? Sasa basi, endelea kunifuatilia. Nitalipeleka kwa Malkia. Na unajua kipi atakufanya baada ya kukiuka kazi zake. Huyo kijana muache, ni mali yetu, tuna kazi naye. Nadhani umenielewa.
Ila kwa hili mtajutia.
Kitego, subiri kwanza. Mbona sielewi? Hii safari gani tusiofika? Nao tunazunguka tu mapolini, tunazunguka vilima vyetu, mapoli yetu. Ina maana mpaka hapa tulipofikia hakuna dalili yoyote ya kufikia kwa mganga?
Ngoja kwanza ndugu yangu, usiwe unaongea ongea vitu ambavyo huvijui. Na tangu mara kwanza nilikwambia kwa mganga mimi napajua, na kwa nini unashinda kuniamini? Unajua fika nimeacha kazi zangu, nimeacha majukumu ambayo ni muhimu katika maisha yangu, nimeamua kujitoa kukusaidia wewe ndugu yangu. Vipi ya uniamini? Eh? Au unataka mimi nirudi nyumbani?
Hapana, sina maana hiyo kwamba turudi nyumbani, ila tumetembea kwa umbali mrefu. Naona tu tunapita tu misitu, milima, lakini hatufiki kwa mganga. Ina maana mpaka sasa tu bado tu hatujakaribia hata kwa mganga.
Wamasai wana kauli yao moja, wanasema stay down au don't worry about this. Tunakaribia bado kidogo tu, bado hatua kadhaa tufike kwa mganga, na tukishafika kila kitu kitakaa sawa, matatizo yako yote yatakuisha.
Malkia wangu, Malkia wa nyota, kuna taarifa nimekuja kukugea. Yule malkia wa jinini amekuja duniani na lengo lake kuja kutoa kafara. Mpaka sasa kuna kijana amemchagua ili waweze kutimiza kafara yao ya saba.
Usijali hizo gombwa, nimekuja duniani kwa ajili ya kuwazuia.
Sawa Malkia, nimekuelewa. Basi acha mimi nirudi nikaendelee majukumu yangu.
Sawa, ila hakikisha kila anachokifanya niletee taarifa.
Sawa Malkia, mimi naenda.
Karibuni sana.
Asante mganga. Mganga, kama unavyoona ndugu yangu hapa jinsi alivyo, kadhoofika, afya hana, pia hayuko sawa.
Siendelee. Nimeshajua matatizo yenu, na mwenye tatizo ni huyu, si wewe. Ndugu yako ana matatizo makubwa sana. Kuna binti alikutana naye ambaye si binadamu wa kawaida. Yule binti ni jini na amekuja duniani kwa makusudio yake. Kuna mtu mmoja anamtafuta kwa ajili ya kumtoa kafara.
Ina maana mganga anataka kuniambia kuwa ndugu yangu ni malaya au huyo mwanamke kakutana naye vipi?
Hapana, Yeye alimsaidia tu, lakini msaada wake umemponza. Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyinyi, tayari yule binti ana kivuli chake na anamuona sehemu yoyote ile atakayoelekea, na hata hapa mlipo anawaona.
Ni kweli nilikutana na mwanamke na nilimsaidia, lakini sikuweza kujua kwamba wewe ni jini. Nilijua tu ni binadamu wa kawaida.
Ni kazi ndogo sana kwangu. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Nitawasaidia, lakini sio leo. Itabidi nyinyi muende na mrudi kesho mapema, maana hii kazi natakiwa nikaifanye kwenye mto mkubwa ili niweze kukivuta kivuli chako, maana mpaka dakika hii kivuli chako anacho yeye.
Sawa mganga, tumekuelewa. Tutafanya kama unavyohitaji.
Inabidi muwe makini sana na msilete mchezo kabisa, vinginevyo utapotea. Fanyeni kama nilivyoelekeza. Kesho mapema wahini mje hapa, mnaweza mkaenda.
Nisikilize wewe. Najua ulikuwa na ugeni muda mchache uliopita. Nakupa onyo. Usijihusishe kuwapa msaada wowote kama unayapenda maisha yako. Huyo kijana ni mali yetu. Yuko chini yetu. Kama unayapenda maisha yako. Ila kama huyapendi, jua la kesho hutoliona. Nadhani umenielewa.
Ndugu yangu upo nyuma nyuma kama mkia wa mbuzi vile. Yaani kitokea la kutokea, sitakuwa shida kiupande wako.
Sasa kitego ndo nini? Tumeenda kwa mganga suluhisho anitibie mambo yangu yote yaishe. Mtu anakupa tena siku nyingine kesho. Kesho kati mimi na matatizo leo. Sasa ndio jambo gani? Ndio nilikwambia tokea mwanzo, mimi siamini waganga. Leo unakwenda na tatizo, mtu anakuambia uje mpaka kesho. Au nafikiri mimi nitasurvive vipi? Matatizo ndo kama hayo yalonikuta. Wewe mwenyewe unaelewa. Mtu anakuambia uje kesho. Kesho kweli?
Unajua ndugu yangu, usichokelewa kwamba mganga ambaye hapendi pesa, mganga ambaye anaipenda wewe upone na matatizo yako yote yaishe, lazima akupe siku ili aandae vitu vyake, yani tiba zake. Na mganga ambaye anayekupa siku ni leo leo, unaweza ukapona. Huyo mganga ni mdhulumishi. Kwa hiyo ni cha kuvumilia tu. Kesho ipo mbali. Saizi ni jioni, kesho asubuhi tunaingia kwa mganga na kila kitu kitakaa sawa. Niamini mimi mdogo wako. Kaka, mbona
Unasikia nini? Ndio yale yale matatizo.
Mnajifanya wajanja, mnajifanya mnaweza kuingilia kazi yangu. Sasa basi, hamtoweza kufanikiwa na hamtoweza kufanikisha jambo lenu. Na huyo mganga nimeshampa onyo, akijaribu kuingilia kazi yangu, jua la kesho hatoliona.
kile ni nini?
Mbona ni sauti za ajabu ambazo hatukuwahi kuzisikia hata siku moja katika masikio yetu? Ni kitu gani kile? Na ndugu yangu yuko wapi? Tangu tutengane kwenye njia panda hatukuonana tena, na sijui hata muda huu atakuwa yupo wapi na atakuwa katika hali gani, sijui atakuwa salama. Nachoka kiukweli, mpaka nashindwa nifanye nini. Sijui nimfuate kwake au ngoja niende nyumbani.
Zizo, vipi, mbona kama uko sawa? Au ndo nawaza hayo mambo yako?
Ni kweli Shu, mke wangu, siko sawa, kwani kila siku naona matatizo yangu baada ya kupungua ndo yanazidi, na nashindwa hata kuelewa mwisho wangu unakuwa vipi.
Vipi na huko ulipoenda na huyo Kitego, umefanikiwa?
Hapana, hatukuweza kufanikiwa, na yule mganga niambia turudi kesho. Lakini pia wakati tulipokuwa njiani na Kitego tulisikia masauti ya ajabu ajabu, na nilishindwa kuelewa zile sauti zinatokea wapi. Naona yani kama ni miujiza miujiza ambayo inatokea tu katika maisha yangu kwa kipindi hiki.
Basi sawa, naona kama uko sawa, tungeenda ndani tu tukapumzike. Vipi, mbona umestuka hivyo? Ulikuwa naota?
Kuna ndoto nimeiota, na hiyo ndoto ni ya maajabu sana na nashindwa kuielewa. Nimeota nimewekwa juu ya mti na kuna mtu akiwa amejifunika mavazi mekundu na mkononi alikuwa ameshika kisu kikitirizika damu, na kuna maneno alikuwa akiongea, na hayo maneno nilikuwa nimeshindwa hata kuelewa. Na baada ya hapo aliteremsha kile kisu kifuani kwangu.
Hakuna jinsi tu mume wangu, itabidi tu tuende kwa mganga, maana naona kila siku ya matatizo yapo zidi yako, kila siku. Yaani hapa msaada wa mwisho naona mimi ni kwenda kwa mganga tu. Ina maana huyo mtu hujamuona hata sura yake?
Hapana, sikufanikiwa kuiona hata sura yake, kwani alikuwa amejifunika hayo mavazi mekundu na mkononi alikuwa ameshika iko kisu na kilikuwa kikibubujika damu.
Basi mume wangu, hapa hakuna hata jinsi, inabidi tu tuende kwa mganga, Utashindwa kukaa na amani humu ndani, utashindwa kuwa huru.
Mke wangu na mganga amesema inabidi tuende kesho kule nilipoenda na Kitego, na hapa inabidi nisubiri hiyo kesho ikifika ndio nielekee kwa mganga ili nijue jinsi gani atakavyonisaidia, maana mpaka sasa nashindwa kuelewa maisha yangu, sio naishi vipi. Naona kila siku tu matatizo ndio yanazidi kunizonga mimi, na nashindwa hata kuelewa chanzo ni nini ya haya matatizo. Maana napitia wakati mgumu sana kwa kipindi hiki. Kulala kwangu imekuwa shida, hata nitembea hapo nimekuwa mtu mwenye wasiwasi. Nashindwa hata kuelewa hatima yangu inakuwaje.
Usijali mume wangu, najua unapitia wakati mgumu kipindi hiki, ila ipo siku haya yote yatapita na utakuwa sawa tu mume wangu.
Maisha yangu ni magumu na mingi napitia mitihani, na kule kazini nimeshafukuzwa kazi. Hatia yangu ni nini?
Kitego,
Msaada wangu ni nani?
unajua mpaka sasa nashindwa kuelewa haya matatizo.
Huruma yangu imenipea mtihani,
Baada ya kupungua ndio kwanza nazidi, na nashindwa kuelewa mwisho wake itakuja kuwa vipi.
na mpenzi wangu hatuelewani, eti kisa leo nimefukuzwa kazi.
Maana mpaka sasa niko njia panda, sielewi mbele yangu.
Maisha yangu maseke jamani, mkombozi wangu ni nani?
Naona maisha kila siku yamekuwa changamoto kwa upande wangu, yaani nashindwa kuelewa.
Kwa hayo maongezi unaongea, hata mimi nashindwa kuelewa pia. Unaniambia kuwa upo njia ya panda na hapa tumekaa njia iliyonyooka kabisa. Sasa unanichanganya na unakumbuka kuwa huko tulipotoka tumepitia misukosuko mikubwa sana na tumekutana na vicheko vya ajabu ambavyo hatujawahi kuvisikia kwenye masikio yetu. Pia unanichanganya kiukweli kaka.
Yaani Kitego hujui tu, ndio maana nasema hivyo, lakini kilichonitokea nashindwa hata kuelewa. Wakati tunarudi kutoka kule kwa mganga, nilisema nikajipumzishe ndani. Kuna ndoto niliota ya maajabu sana, na hiyo ndoto nashindwa hata kuielewa. Kuna mtu akiwa amejifunika matambaa mekundu na alikuwa ameshika kisu kikichirizika damu, na kuna maneno alikuwa anayazungumza, na baada ya hapo kile kisu alikichemsha katika kifua changu.
Mbona naanza kuhisi baridi baridi, yani unanitisha kaka. Moyo unadunda kama spika. Hiyo ilishakuwa tatizo sasa. Hivi nikuulize swali moja. Wewe hukuwahi kutembea na mke wa mtu labda au kudhulumu mali ya mtu? Maana maisha sasa yamebadilika, kila mtu unamwona mchawi. Hata kijana HB handsome boy ni mchawi, usiku anawanga vile vile na bibi yake. Je, hujafanya kitu chochote kibaya kaka kweli wewe?
Amna Kitego, kama unavyonijua mimi sijawahi kutembea na mke wa mtu wala kumdhulumu cha mtu. Maisha yangu ni yale yale tu, kujitegemea na kupambana. Ila nashindwa kuelewa, labda sababu inaweza ikawa ni yule mwanamke ambaye nilimfanyia msaada, inaweza ikawa tatizo kwa upande wangu, lakini hamna kingine chochote. Yaani hapa acha tusikilizie kuhusu yule mganga alivyotuahidi hiyo siku twende, ili nijue atanisaidia vipi, maana napitia wakati mgumu sana kwa kipindi hiki.
Mbona kaa mchawi tunamuongelea ndo yule? Maana yupo pekupeku alafu kavaa kanzu. Wewe umewahi kuona wapi? Na mbona kakuangalia sana? Anakujua?
Hapana, mimi simfahamu. Alafu Kitego, hapa ni mjini, kila mtu atapita kwa njia yake. Anaweza akawa chizi mwenda wazimu, yupo katika pilika pilika zake tu. Mimi naona tutaonana hiyo kesho, ili tuelekee huko kwa mganga.
Sasa nenda huko ukutane nao mchawi alopita. Maana mbishi mbishi sana.
Tabia yako ya kupenda kunifuatilia leo imefikia mwisho. Na nilikuonya zaidi ya mara tatu, lakini uelewi. Sasa basi, jua ulozoea kuliona hutoliona tena. Yaani leo ndo mwisho wako. Mimi ndo Jini Balkis. Kauliza ujinini kote utakwambia mimi ni nani. Unachotakiwa kufanya ni kusali sala zako za mwisho tu, maana leo sitokuacha salama. Sina maneno mengi, acha nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya. Na leo ndo utajua kwa nini mfuko wa simenti haupatikanaji supermarket.
Mke wangu, mimi ndio natoka. Naelekea ile safari nilokuambiaga siku zote kwa ule mganga. Hapa inabidi nimpitie Kitego muda huu ili tuelekee huko, ili kajue jinsi gani ya kulimaliza ile jambo. Maana inanichanganya sana kichwa changu mpaka nashindwa jinsi ya kuendesha maisha yangu. Kwa hiyo acha kwanza nikalimalize.
Sawa mume wangu, mimi nakuombea dua huko unapoenda ufanikiwe. Pia na imani ipo siku hayo yote yataisha na utakuwa tu sawa mume wangu, sababu hakuna mwanzo ulikosa mwisho, na hayo yote unayopitia ni mitihani tu, ila ataisha, utakuwa tu sawa.
Basi sawa mke wangu, mimi acha nielekee huko, na imani utabaki salama, na tutaonana jioni nikirudi.
Sawa, nakutakia safari njema.
Maisha yangu ni magumu na mingi napitia mitihani, na kule kazini nimeshafukuzwa kazi.
Malkia wangu, Malkia wa nyota, nimekuja hapa kwa taarifa, nimekuja kukugea. Kuna maono nimeyaona, na haya maono yanishangaza sana. Sijawahi kuona maono kama haya. Nimekuja hapa ili kugea taarifa hizo.
Zogombo, hayo maono uliyoyaona na mimi nimeyaona pia. Yule malkia ujinini anataka kutuzuia sisi ili amalize kafara yake, ili aweze kutawala dunia. Kwa hiyo Zogombo, unatakiwa uwe makini sana.
Kwa hilo malkia wangu, usiwe na shaka, nitafanya juhudi zangu zote ili nisizulike. Acha mimi niende kufanya shughuli zangu.
Sawa Zogombo, lakini ufanye kila kitu nilichokwambia.
Vipi ndugu yangu, sijauchesha sana? Maana kulikuwa kuna usafi kidogo na umalizia malizia. Si unajua tena sisi vijana muda wote kambunda anaingia ndani na ikuta mazingira machafu inakuwa ajao kiupande wangu. Kwa hiyo nikaamua nipige kidogo usafi.
Mimi sikuja muda mrefu, nimekuja vipunde tu. Nadhani utakuwa ni muda sahihi kwa ajili ya kuelekea ile safari yetu.
Sawa ndugu yangu, ila mimi kulikuwa kuna kitu nakiwaza. Kwa nini tusibadilishe njia na tukapita njia nyingine? Maana ile njia ya mwanzo imeshakuwa na mikosi sasa. Maana tumetokea na kitu cha ajabu kwenye masikio yetu, hatujai kusikia hata siku moja zile sauti.
Nilikuwa nachozungumza mja wangu Kitego, itatubidi tubadilishe ile njia, maana kwa matatizo alikuta siku ile sidhani kama itakuwa ni vizuri, maana sikuwahi kusikia sauti kama zile wala kuziona. Kwa hiyo kwa jambo lilozungumza ni jambo la maana, itatubidi tu tufanye na tubadilishe ile njia, yasije akatukuta makubwa, kwa sababu mpaka sasa tunapitia magumu. Kwa hiyo itatubidi tu tubadilishe ile njia.
Vipi kuhusu shemeji? Umemwaga kweli? Maana namuona na kijasho cha pua, maana yake ana wivu. Umemwaga ulivyotoka?
Nimemwaga na mdau nimemwacha nyumbani.
Basi sawa, tuondoke tusije tukapoteza muda bure kwa maongezi yetu.
Dada, huko unapokwenda si sehemu salama kwako. Ni bora ukarudi nyumbani na ukaendelea kazi zako, maana huko unapokwenda utaenda kuongeza tatizo.
Wewe ni nani? Na mimi umenijuaje? Na haya matatizo unazungumzia matatizo gani? Hivi umekosa kazi za kufanya? Hapa mjini mbona kazi zipo nyingi? Kuna kuokota vyuma, kuna kuokota makopo, kuna kupiga debe stendi. Mbona kazi zipo nyingi sana?
Sawa dada yangu, ukizaa maneno yangu utakuja kuingia katika hatia isiyokuhusu na utakuja kupata matatizo makubwa katika maisha yako.
Mume wako yupo kwenye matatizo makubwa sana, na matatizo yao kilichomponza huruma yake, kilichomponza huruma yake. Amekutana na mwanamke ambaye sio kawaida. Mwanamke huyo ni jini.
Huyo mwanamke yupo kwenye harakati za kutoa kafara ya saba. Katika kafara hiyo mlengo wake ni mume wako, ndo atimize kafara ya saba.
Kwa mganga unanisaidiaje? Maana mume wangu yupo kweli kwenye matatizo kama unavyosema. Na mdada unamzungumzia amemkosea nini mume wangu mpaka anataka kumtoa kafara? Mbona sielewi hapo mganga?
Huyo mwanamke sio ya kawaida, na kashatoa kafara sita. Kafara ya saba ni mume wako, na hawatoi kafara ovyo ovyo, wanaangalia watu maalum ambaye mume wako kwa muda wote anaweza akafa.
Mganga, naomba nisaidie. Naomba nisaidie, nampenda sana mume wangu. Sitamani kumpoteza, naomba nisaidie mganga.
Nitakusaidia, ila kwa sharti moja tu, asijue mume wako, asijue mume wako. Kesho saa 10 inabidi ufike hapa na twende kwenye mti mrefu sana ambao ni wa kale.
Wewe unajifanya unielewi? Nilikwambiaje? Unajifanya kwenda kinyume na kauli yangu? Hivi unanijua vizuri wewe? Nakuuliza, unanijua? Mimi ndo Jini Balkis. Hakuna mtu alibaki salama endapo aenda kinyume na kauli yangu. Sasa basi, leo umeingia kwenye mtumba wa vibwengo, lazima nikumalize.
Acha! Unatakiwa uwe makini kuanzia sasa, usije ukapoteza uhai wako.
Makini, nisikilize kwa makini. Nakupa onyo, nakupa onyo. Acha kufuatia unachokifuatilia. Matatizo ya mume wako, matatizo ya mume wako kuhusu chochote. Acha kuhangaika kwenda kwa waganga, kwenda kwa waganga. Na endapo ukaendelea kuhangaika kwa waganga, endelea kuhangaika kwa waganga, nitakufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu.
Kwani wewe ni nani?
Hauna haja kunijua mimi ni nani. Hauna haja kunijua mimi ni nani. Fuatisha nilichokwambia. Fuatisha nilichokwambia. Na endapo ukienda kinyume na kauli yangu, kinyume na kauli yangu, nitakuua. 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 Nitakuua.
Ndugu yangu, yani inachekesha pia inahuzunisha. Asa ilovaa nini? Kwa hiyo ndo mganga au mchawi? Yaani hapo kia tukipita mtaani, mchawi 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 mchawi, mwanga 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 mwanga. Ila mimi nina plani moja. Tufanye kitu. Yaani wewe lambalamba, mimi niwe mteja. Au unaonaje?
Kitegwe, yaani tuko kwenye matatizo, wewe unaleta masiara. Msuli gani? Hii skaniki ya mganga hii. Kwa hiyo nimependa kwa hivi. Wewe unaleta masiara. Yaani tuko kwenye matatizo, wewe unaleta masiara. Hivi kweli uko serious kweli Kitego? Yaani kwanza sidhani kama yule mganga atakuwa yuko mzima kule. Maana ile misauti iliyotokea pale si ndio tutokea siku ile ile. Mimi hapana. Mimi hapana.
Jambo sio kumjali mganga. Yule mganga mimi nahisi alikuwa anatutania kabisa. Maana zile sauti ni sauti zake. Kazitega alamu yake ikifika tu zilie, ili atupime imani kama tupo serious au tupo kwenye matani. Kwa hiyo mimi ninachoona kesho turudi tena ili tupate kutibiwa.
Ah! Mimi kulikuwa mganga? Hapana. Yaani hapana kabisa. Yaani sasa nitatafuta njia nyingine. Bwana ndio kwa mashehe au nimtafuta toa dada. Si dada jini, nimwombe msamaha tu. Kama nimemkosea kwa msaada wangu, anisamee. Lakini kurudi kwa mganga, naona kama naongeza matatizo tu. Wewe mwenyewe unaona kila siku matatizo yanazidi. Haya, hivi nilivyo. Nikirudi nyumbani, sintaonekana kama mchawi tu na watu watanicheka. Huyo mke wangu si ndo atanifikirieje? Ndio ataona kama naigiza tu.
Sawa kaka, uamuzi uliochukua ni mzuri sana. Ila kwa muda huu turudi kwanza nyumbani, maana asije kutokea kutokea bure afu ikawa shida kiupande wetu. Tuondoke.
Malkia wangu, wakati nipo duniani katika mizunguko yangu ya kila siku, nimekutana na Malkia wa Nyota, na inaonekana amekuja ili kutuzuia tusitimize lengo letu la kutimiza kafara ya saba. Kwa hiyo hapa tulipo tuna kizuizi kikubwa sana mbele yetu.
Ha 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 ha. Balikis, nimeliona hilo. Hivyo usijali. Na kwa kuwa amekuja duniani ili kutuzuia, basi tutapambana naye. Na pia kuna kitu nimekiwaza. Nataka kuongeza nguvu mpya.
Sawa Malkia wangu.
Oh, shemeji huyo.
Sasa hizi shemeji.
Mbona upo peke yako?
Na kaka umemwacha wapi? Maana nauona ni mguu wa kutoka kabisa. Usije ukawa unaenda kumchiti kaka. Maana unajua kakaangu ana matatizo mengi sana. Usije ukawa unaenda kuongeza tatizo juu ya tatizo.
Kakako nimemwacha nyumbani, ila mi naenda hapo kwa mama, maana anajisikia vibaya, hayuko sawa kabisa, anaumwa na maanisha.
Du! Mbona matatizo juu ya matatizo? Yaani bado tatizo iliishe linaongezeka lingine. Pole sana shemeji. Na mimi acha niende nikapike. So unajua tena Wamasai wanakuambia kuwa lunch time, yani chakula cha mchana. Acha niende nikakaangize kidogo. Maana unajua pale nyumbani nipo peke yangu. Sina hata mwenzangu wa kunisaidia. Acha niende kwanza.
Kitego. Kitego.
Oh, shemeji na kaka. Karibuni.
Asante. Sasa hivi
Shemeji, mbona unaniuliza sasa hizi wakati tumeshakutana hapo kabla? Na dakika 5 si nyingi zimepita. Sisi tumekutana. Wewe unaniuliza tena sasa hizi. Tena tulipokutana ulinielezea kuhusu habari za mama yako kuwa anaumwa na unataka uende ukamuone. Vipi tena muda huu? Yaani sielewelewi hapo shemeji, nachanganyikiwa.
mimi shemeji, umeshaanza kuchanganyikiwa nini? Toka asubuhi mimi mpaka saa hizi niko na mume wangu. Mimi sijatoka nyumbani. Na huyo mama unaosemea anaumwa, jana tu na mume wangu tumetoka kumuona mzima wa afya. Mimi mbona sijaonana na wewe leo kutwa nzima?
Hapana shemeji, tumekutana tena, nimekuona kwa macho yangu mawili na tumesalimiana vizuri tu, kisha tukigawana njia. Mimi nikarudi nyumbani, wewe ukaendelea na safari yako.
Kitego. Mbona nashindwa kuelewa? Na mnanichanganya tu. Afu wewe Kitego, wewe unasema umekutana na mke wangu njiani. Mbona tokea asubuhi niko naye? Hakutoka kuelekea sehemu yoyote. Zaidi mimi ndio nimwambia nisindikize nije naye hapa kwako. Kwa sababu nahitaji kuna sehemu nisindikize. Kwa hiyo nimekuja tu kwa ajili ya kukupa taarifa. Sasa nashangaa kuambia kwamba unasema kwamba umekutana naye njiani. Au nao ushaanza kuchanganyikiwa zamu yako tena? Maana muda wote ulikuwa ukinisema mimi tu kwamba kaka unachanganyikiwa, ila naona kama magonjwa shami ya kwako.
Inaweza ikawa hivyo, ila tuachane na hayo. Na hiyo safari tutaenda saa ngapi?
Hapa nahisi katika jioni au baadaye kidogo.
Basi sawa, acha mimi niendelee na mapishi yangu kidogo humu. Sio unajua muda ukaangiza na tulivyokuwa single shida tupu.
Aya shemeji, pole na alokukuta.
Mbona sielewielewi? Yaani moyo unazidi kudunda tu kama spika mbovu vile. Shemeji huyu tumekutana naye tena dakika 5 hazijapita sasa hivi, na iweje? Nazidi kupata pressure. Yaani baridi sio baridi, joto sio joto. Yaani mwili unachemka kama upo jikoni vile. Ishakuwa tatizo hili. Haya.
Wakulungwa, nimekuja mwanenu, nimekuja mjukuu wenu, nimemleta binti mwenye matatizo makubwa sana, anapigania uhuru wa mume wake. Naomba msimamie juu ya matatizo yake. Wakulungwa, hey, hey, hey. Wakulungwa, Wakulungwa, nahitaji msaada wenu na nahitaji usimamizi wenu juu ya hili swala. Mizimu tengi tengi na nyumbie, mizimu tengi tengi na nyumbie. Kama na tengi na nyumbie. Wakulungwa, nahitaji msaada wenu, nahitaji msaada wenu. Binti, inuka. Nakupatia hii dawa, usiogope, usiogope, ila kwa sharti moja tu, hakikisha mume wako asijue. Na pindi unapopeka hii dawa, iweke chini ya mto anapolalia mume wako. Tumeelewana? Fanya hivyo, hakikisha mtu yoyote asijue, na kusisitiza. Unaruhusiwa kuondoka. Nenda.
Wewe nisikilize kwa makini. Hukupaswa kumsaidia huyo binti, na wala hupaswi kumsaidia yeye wala mme wake. Mme wake ni mali yangu, yuko chini yangu, nina kazi naye. Naitwa Jini Balkis kutoka ufalme mkuu wa Ujinini. Hakuna kiumbe alibaki salama alipojaribu kwenda kinyume na kauli yangu. Nakupa onyo, acha kufanya unachokifanya, na endapo ukikiuka kauli hii nitakufanya kitu kibaya. Nadhani umenielewa. Fanya yote ila kaa ukijua maisha yako yapo mikononi mwangu.